Asanteni sana, na mie kwa heshima na taadhima, kwanza naomba ni ungane na wenzangu wote waliotangulia tumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutujalia uhai na uzima tukaweza kuwepo hapa katika uzinduzi wa uwanja huu wa Ngome. Lakini kama alivyosema wenzangu, kama huu uwanja kidogo na tatizo, kwa sababu bado kila tukiangalia haujakaa sawa. Mimi niseme tu kwamba niwapongeze wale wote ambao walichangia kwa hatua moja au nyingine katika kufanikisha uwanja huu ukaweza kuoteshwa nyasi hizi za natural, niseme kwa hatua kubwa sana. Kwa hiyo Waswahili wanasema kwamba abebwae hujikaza. Lilobakia hapa niseme kwamba itakuwa ni suala la wizara kusaidia kuhakikisha kuona kwamba hapa panachezeka. Nilikuwa nazungumza na baadhi ya watendaji na uzuri kwamba rais yupo, katibu mtendaji baraza la michezo yupo. Kwa hiyo kiwanja hichi nimewaambia kwamba je, mimi nina imani kwamba baada ya wiki mbili tatu nione kwamba hichi kiwanja kinataa usiku ili wenyewe pia waweze kucheza usiku. Kwa hiyo hili kama wizara tutakaa pamoja na kuhakikisha kuona kwamba hivi baadhi ya vitu vidogo vidogo tunaweza kusaidia ili kuhakikisha kuona kwamba uwanja unachezeka vizuri. Na kama tunavyoona kwamba sasa hivi kiwanja cha Amani kina marekebisho makubwa sana, kwa hiyo tuna shida ya viwanja. Kwa hiyo kiwanja hichi kama kitashughulikiwa vizuri, na imani kwamba kitakuwa ni kiwanja kimoja ambacho kitaweza kuchezeka kwa timu nyingine zitaweza kufika hapa na kuweza kucheza. Lakini pia kuweza kuona kwamba namna gani hawa ambao wametengeneza hichi kiwanja nao wananufaika na kiwanja chao, at least kifanyiwe marekebisho alafu kiwe na kiingilio ili kiweze kusaidia kwa zile huduma nyingine. Nilikuwa nazungumza na rais wa ZFF akanambia pia kuna haki ya kuwekewa angalau nyumba nini vyumba vya kubadilishia nguo na vyoo, lakini tutahakikisha kwamba hayo yote tunayafanya kwa sababu ni kiwanja cha mfano. Na kwa kweli maneno ya watoto wa mjini mmeupiga mwingi. Hongereni sana sana, hongereni sana sana timu ya Ngome mkiongozwa na jemedari wangu kakaangu Kidali, kwa kweli kaupiga mwingi na anampongeza sana sana sana. Kweli huyu ni comrade, kwa sababu bila ya yeye huku nisingeweza kufika, lakini leo nimeiona Ngome na tutahakikisha kwamba tunampa support ya hali ya juu kuona kwamba michezo inazidi kuimarika siku hadi siku. Lakini pia naomba niwanasihi wachezaji wangu ambao nilikuwa naona pale mnacheza vizuri, muendelee kucheza mpira wa heshima, mpira wa bila ya kuumizana. Lakini pia na waamuzi naomba mtende haki, kwa sababu hili ni jukumu lenu kubwa sana. Msipendelee wala msije mkakubali kupokea rushwa. Hii ni timu za kirafiki tunazindua, tusije tukaumiza watoto kwa maslahi yetu binafsi. Kwa hiyo nakuombeni sana, na naahidi leo kununua goli litakaloshindwa hapa kwa shilingi 10,000 goli moja. Kwa hiyo vijana, fanyeni vizuri. Hii ni motisha na kupeni, pambaneni vizuri kuona kwamba huu mchezo unamaliza vizuri. Nikimaliza nilichokuja nacho, ahadi yangu, zawadi yangu tutaiona baadaye ambapo mchezo utakapomaliza. Asanteni, naomba tuendelee na mchezo.